Kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote, mlango wa 3 mstari wa 8 hadi wa 12. Waraka wa Mtume Petro kwa watu wote, mlango wa 3 mstari wa 8 hadi ule wa 12, nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa, ili mrithi baraka. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Petro kiliandikwa na Petro mwenyewe. Petro ambaye kabla alikuwa mvuvi, lakini hakuwa mvuvi tu, bali alikuwa ni mmiliki wa mitumbwi na nyavu, kwa maana alikuwa ni tajiri aliyetajirika kwa sababu ya uvuvi wa samaki. Na hivyo alipokutana na Yesu, kitu cha kwanza ambacho Yesu alimwambia, alimwambia Petro, ninakuita, hautakuwa mvuvi tena wa samaki, bali utakuwa mvuvi wa watu. Si wewe ulivyoitwa ulikuwa unafanya kazi gani? Si wewe ulivyoitwa ulikuwa na maisha gani? Maanake Mungu akikuita lazima utoke kwenye maisha ya zamani uingie kwenye maisha mapya. Kama uliitwa ukiwa unatenda dhambi, Mungu anapokuita lazima uishi maisha tofauti na yale uliyokuwa unaishi mwanzoni. Na Petro huyu ndiye ambaye wakati Yesu anataka kukamatwa alimwambia Bwana, nitahakikisha hakuna mtu anayekugusa. Hata hapa wapo marafiki zetu walisema, mimi na wewe tutakuwa marafiki damu damu mpaka mwisho. Lakini leo hii hata msalimiani. Leo hii hata ukimwona anakuja moyo wako unajikunja. Kama bahati nzuri kuna kona, unakula kona. Lakini ndio yule ambaye mwanzo ilikuwa haipiti siku bila kuchati, bila kupigiana simu. Unajua zamani kabla ya simu, mtu anafunga safari anaenda kumsalimia mtu Mazizi. Alafu kinachompeleka huko sio kitu kingine, ni kwenda kupiga umbea. Wanapiga umbea kutwa nzima, jioni anarudi, moyo wake umefanyaje? Umefurahi. Lakini inafika siku huyo mtu humuoni kama ana thamani tena. Ndivyo ilivyokuwa kwa Petro. Petro mara nyingi Alionyesha kuwa karibu na Yesu. Petro alionyesha kuwa karibu sana na Yesu kuliko mtu mwingine yoyote. Petro alikuwa hajisikii amani kama akimwona mtu mwingine anamsogelea sogelea Yesu, kwa sababu alimpenda Yesu. Lakini siku ya siku ilipofika, walipomkamata Yesu na kumtesa na kumpigia na kumtemea mate, walipomwambia Petro, na wewe tena, wewe ndio huyu rafiki yake, akasema wewe unanifananisha, simjui kabisa huyu mtu anakotoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imenifikisha mbali sana. Nilikuwa nchi fulani na rafiki yangu, alafu nikaa naumwa. Kweli kuumwa, umewahi kuumwa? Wewe umewahi kuumwa? Sio mafua. Nikaumwa. Nilivyoumwa nikaa nimelala. Watu wa nchi ile akakutana na mtu mmoja, akaa na rafiki yangu alikuwa msomi sana. Kwa hiyo akakutana na mtu mmoja akamuuliza kwa Kiingereza kwamba huyu namfahamu? Akasema simjui kabisa huyu mtu, simfahamu. Kwanza simfahamu. Akafikiri yule mwingine akafikiri mimi Kiingereza sikijui. Bwana asifiwe. Unaweza ukasema una rafiki, lakini akawa rafiki tu kwa sababu ya kitu fulani anachokitafuta. Kile kitu akishakipata, urafiki kwa heri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua hayo ninayokuambia, siku moja Petro alimuuliza Yesu, Bwana, sisi tumeacha wake. Nani hapa ameacha mke wake kwa ajili ya Yesu? Nani? Nani aliacha mke kwa ajili ya Yesu hapa? Au mme? Au nyumba yake? Petro akamwambia, Bwana, sisi tumeacha wake, tumeacha watoto, tumeacha nyumba, tumekufuata, tutapata nini kwako? Anatafuta fursa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Petro aliandika waraka huu nyakati ambazo kanisa lilikuwa linapita kwenye mateso. Wakristo walikuwa wanadharauliwa, walikuwa wanaonewa. Petro akaandika ili kuwatia moyo. Bwana asifiwe. Sasa mlango ule wa tatu anaanza jambo lingine kabisa. Kwanza ameanzia mlango wa pili, amezungumzia habari ya watumwa kuishi na mabwana zao vizuri na wabwana kuishi na wafanyakazi wao, namna ambavyo mtakao kuishi kama Wakristo. Mlango wa tatu anaanza na kitu anasema, kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Kusudi nini? Akiwako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa nini? Hivi enyi wake, yani watiini waume zenu, lakini anasema kusudi lake ni nini? Yaani kusudi la wanawake, kwa mama msinune, kusudi la wanawake walioolewa kuwatii waume zao, kusudi lake ni nini? Wanawake ambao hawajaolewa wavutwe. Sasa naweza nikauliza, hii ni changamoto. Wanawake mlioolewa, wala ambao hawajaolewa wanavutwa na kuolewa kwenu? Wababa, kuna mhubiri mmoja alisema hivi, hivi ikitokea sasa hivi mara pa Mungu anasema natangaza kwanza sasa hivi, natangaza tangazo, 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 kuanzia Sasa ndoa zote zimevunjwa, tunaanza upya. Tangazo, tangazo, ndoa zote zilizofungwa, haijalishi kanisani, haijalishi bomani, haijalishi kwa mkuu wa wilaya. Tangazo, tangazo, ndoa zote kuanzia sasa hivi zimevunjwa. Hivi wangapi ambao watasema mimi nairudia ndoa yangu ya zamani?